Kwa sababu tuko darasani. Eh? Tuko darasani. Na hali hiyo mnayonionyesha ndio inaonyesha kwamba yani upendo kati ya baba na watoto ni mdogo sana. Kwa sababu mtoto anayempenda baba hamuogopi baba. Ni kweli sio kweli jamani? Tena anajiachia kabisa. Eh? Haya. Yaani lile kosa lilofanyika pale katika mlima wa Bwana pale, Mungu aliamua kufanyaje? Kukimbia. Sasa moyo huo hautakiwi tena. Kwa sababu yeye mwenyewe ameamua aje huku ambapo palikuwa pachafu. Na amesema hafanyeje? Sasa ina maana moyo wa pale kwenye mlima wake lazima afanyeje? Aupeleke mahali anapojua yeye, usionekane tena. Ndio maana na leo nimewaambia mbele yangu msifanyeje? Msikosee. Kwa sababu moyo wa kukosea tunataka kuupeleka mahali ambapo hatuuoni tena. Ukija pale katika bustani ya Eden, kuna moyo pale uliokosea. Kuna moyo uliokosea. Ikasababisha Mungu atamke aliyoyatamka. Kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Nikupe mfano. Alimwambia nyoka, wewe utamponda kanisa nini? Kisigino. Hapo hapo akamwambia kanisa, na wewe pia utamponda nini? Kichwa. Kwenye kitabu jibu linasema nani alifaulu? Kwa sababu anasema hivi, tena imeandikwa mara ngapi? Mara mbili, kwamba yeye alishinda katika vizazi vyote kwa kumponda kisigino nani? Sasa huo moyo unasemaje kwa pale bustani ya Edeni? Uhifadhiwe usihifadhiwe mahali? Mimi nataka na nyie msi wasomi wa kitabu hiki. Mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo huo moyo leo tunauanua uende kwenye hifadhi. Hata kama ni wa Mungu. Kwa sababu katika mbingu mpya na nchi mpya hautakiwi. Sijui naeleweka? Haki ni Mungu. Na Nuhu alihesabiwa nini? Haki. Ina maana ni Mungu. Lakini kwa kuwa alikosea, huo moyo utapelekwa kwenye hifadhi, usionekane tena. Mungu anaijua yeye mwenyewe. Ibrahimu pamoja na kuitwa baba wa imani, pamoja na kupewa umilele, na kila ukisoma katika kitabu kile cha Luka 16:19 na kuendelea, tunaona kila anayekwenda paradiso alikuwa anapokelewa na nani? Na Ibrahimu. Lakini bado alikuwa na nyumba ndogo iliyoleta shida mpaka leo. Kwa huo moyo lazima upelekwe mahali uhifadhiwe, usionekane tena, ili usije ukasonga huu hapa. Musa aliambiwa ni Mungu juu ya nani? Ya Farao. Ila alikuwa mna hasira, akapiga mwamba mara mbili, na pia alibishana sana na Mungu. Kwa hiyo moyo ule hata kama ni wa Mungu lazima upelekwe mahali uhifadhiwe, usionekane tena. Elia Mtishbi, ule moyo nao lazima ufanyeje? Uhifadhiwe. Sawa, kwa sababu aliomba kufa wakati hatakiwi kufa. Hata ule moyo uliosema Mungu umeniacha, wakati Mungu alishasema mimi kila wakati umechorwa mbele ya nini? Ya vitanga vya mikono yangu, na siwezi kukuacha. Mwanamke anaweza kaacha mtoto wake, ila mimi siachi yeyote. Kwa hiyo lazima huo moyo na upelekwe wapi? Hata ule wa Petro. Sasa kuna kipindi ulimvaa shetani mpaka Yesu akasema toka nyuma yangu. Hata ule wa Paulo kuna kipindi alichoka akatamka aliyotamka. Hata wa Tito, hata wa Timotheo. Moyo wa miaka 1000 ndio usiseme kabisa, wa kuwahurumia waovu. Huruma imezidi.
Zako. Moyo wa kuhani kiongozi lazima uende kahifadhiwe mahali. Moyo wa Elisha kwa Elia leo tunaupeleka mahali. Hata moyo wa Nathaniel hautakiwi tena, hata wa Shauli hautakiwi tena, hata wa Mzeituni wa pili hautakiwi tena, hata moyo wa wakili wa Mungu hautakiwi tena. Wote tunakwenda kuhifadhiwa. Wote hapa leo tunatakiwa tupate moyo wa Mungu Baba ambao hautasongwa na mioyo iliyowahi kuwepo. Unasemaje? Niendelee kuwahurumia waovu? Shika hela. Kwa hii kazi sasa tunaifanya sasa hivi ya kupeleka mioyo yote, ni mioyo ya Mungu, lakini inatakiwa ifanyeje? Ikahifadhiwe. Sasa hilo ndio lilokuwa linasababisha, yani nilikuwa nakufafanulia ili ushukuru. Hilo ndio lilikuwa linasababisha shida zifanyeje? Zijirudie rudie. Unamhurumia huyu ukifikiri kesho atatubu, lakini ndiye anaendelea kuwa mbaya. Unamwacha, unajaribu huyu, kesho anakuwa yani mbaya zaidi. Sasa hiyo imeleta effect kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo inabidi mioyo yote hiyo ihifadhiwe ili moyo mpya tuliopewa ukae salama. Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makubwa na kazi zako ni kuu. Niseme nini kama sio kubariki kwa wema wako? Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, kwa kuwa mabaya hayatatupata tena. Baba nakushukuru kwa kuwa moyo wenye majeraha hatutakuwa nao tena, moyo wenye maumivu hatutakuwa nao tena, moyo ambao una vidonda hatutakuwa nao tena, moyo ambao una huruma ya mtu na mwanadamu hatutakuwa nao tena, moyo ambao unahifadhi akiba mbaya hatutakuwa nao tena. Baba ubarikiwe na kutukuzwa kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Baba tunakubariki, tunakuinua, tunakuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante, tunakushangilia asubuhi ya leo, umetenda mambo makubwa kwa ajili yetu. Imekuwa sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya moyo mpya ambao umetupa wa majira ya saba wa kwako mwenyewe. Tunaomba leo sasa hivi moyo ambao ni wa kwako mwenyewe, na ule moyo kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu, moyo huo wewe mwenyewe unajua pa kuupeleka, ukaupeleke kwenye hifadhi maalum ya kwako mwenyewe kwa damu yako. Imekwisha kuwa hiyo. Yeah. Na mambo mazuri. Neno la Mungu katika Efeso 1:18 nasema macho yenu yatiwe nini? Ikimaanisha nini? Lakini pia ina maana kulikuwa na nini? Ndio maana yake. Anaposema macho yenu yatiwe nuru, ina maana kuna vitu wameshindwa kuona. Na wewe ni shahidi hapa kwamba kuna vitu tunashindwa kuona ambavyo viko wazi hapa. Tunabisha hata vitu ambavyo hatutakiwi kubisha. Kwa hiyo ina maana kwenye macho kuna nini? Kuna upofu. Sasa basi, kuanzia kule kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu, macho hayo Mungu ayapeleka anakojua yeye, ili tubakie na macho yanayoweza yakamuelewa yeye kabisa. Sawa eh? Kwa sababu ukiangalia katika kitabu hiki Isaka alifika mahali akawa kipofu, Yakobo alifika mahali akawa kipofu, na uzee nao uko hivyo hivyo, utakwenda hata kama unakula mawese debe zima kwa siku.
Lakini tutafika mahali macho yanashindwa kufanya nini? Kuona. Sasa hiyo hatutaki itokee katika mbingu mpya na nchi mpya. Jamani, sawa? Yes. Kwa sababu kerubi alikuwa mkamilifu wa kwanza, lakini hakuona vitu vizuri alivyopewa. Sawa? Adam hivyo hivyo. Wote. Kwa hiyo leo Mungu mwenyewe akusanye macho yote hayo mpaka kwa wakili wa Mungu, ayapeleke kwenye hifadhi yake yeye mwenyewe, atupe yale ya kwake yanayoona, yanayoweza yakamwelewa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya mahali ambapo umetufikisha. Wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo macho kuanzia kwa kerubi mpaka kwa wakili wa Mungu yalikuwa hayaoni sawa sawa. Leo tunaomba macho hayo yote wewe mwenyewe uyakusanye na kuyapeleka kwenye hifadhi yako wewe mwenyewe. Tunaomba yale macho ya kwako ambayo yanaona sawa sawa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umetenda mambo makubwa kwa damu yako. Imekuwa. Nenda pale kwenye gari yako sasa hivi. Usimame hapo hapo sasa. Kimbia. Kimbia, pita hapa. Fanya haraka. Shika neno. Usiogope. Mungu yuko hapa, usiogope. Anaona kila kitu. Unajua kuna askofu mmoja hapo mjini. Sasa hawakujua kwamba ni mwenzao. Wakaenda wakamwekea mtambo chini ya gari. Sasa kwa sababu ni mwenzao, sasa wewe fulani na fulani toka hapo chini. Basi wakaona nyani inatoka hapo chini. Maana sasa mimi sio mwenzao, mimi na macho ya Mungu wenyewe. Shika neno makubwa. Kiuno. Tunakwenda kwenye kiuno. Mungu yuko kazini. Kuanzia kiuno cha kerubi kilizaa uasi. Cha Adamu hivyo hivyo. Cha Nuhu kikazaa ulevi. Cha Ibrahimu pamoja na kwamba ni baba wa imani, unafahamu kilichotokea. Mpaka ugomvi umeisha juzi tu. Mpaka leo bado kulikuwa na ugomvi. Kwa hiyo kiuno chochote tulichokuwa bado tunacho kinachozaa mambo tofauti na yale ya Mungu, leo Mungu akusanye apeleke mahali anapojua yeye mwenyewe. Si tunataka kiuno cha kwake yeye kipya kabisa, kipya ambacho kinazaa vitu vizuri tu, kinafunua vitu vizuri tu kama yeye mwenyewe. Maana Mungu yeye anazaa vitu vizuri, ni watu tu ndio wamekuwa wakichafua chafua. Kwa na sisi kuanzia leo katika mbingu mpya na nchi mpya tunataka vitu vizuri peke yake. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umetupa. Asante kwa kuwa ni wewe mwenyewe ambaye uko mahali hapa